Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mashetani Mayahudi wameyafuata vitabu wameweka nyuma, wakafuata walioyasoma mashetani. Mashetani walisoma uchawi ala mulki Suleiman. Kivipi? Katika zama za Suleimani, Allah alimtahini Nabii Suleiman alayhi salam. Alimtahini kwa kumuondoa kwenye madaraka kwa muda wa siku kadhaa kama 40, riwaya nyingine zinasema 50. Nabii Suleimani Allah alimpa pete. Ile pete imeandikwa majina matukufu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha ya Kisuriani ambayo ni lugha yake Nabii Suleimani alayhi salam. Wanaita Khatam Suleimani, wanajua wenyewe. Pete hiyo anayekuwa nayo anakuwa viumbe vile vya Allah vyote vinamtii yeye, ina taskhir. Na ndiyo maana Nabii Suleimani ilikuwa ndege, sisimizi, majini, binadamu wote alidhalilishiwa kwa sababu ya hiyo pete ambayo alikuwa anayo. Sasa pete hii Nabii Suleimani ilikuwa anapokwenda chooni haingii nayo chooni, kwa sababu ina majina ya Allah. Anampa mkewe au aliyopo nyumbani kwake amshikie, aingie chooni, akitoka anachukua pete yake. Kwa hiyo Nabii Suleimani anakwenda chooni, pete yake akampa mkewe, inasemekana ni katika Israiliyati, Akampa mkewe, nishikie hii pete yangu. Akaingia chooni, muda yuko chooni akatokea jini mmoja anaitwa Sakharul Marid. Akaja jini huyo Sakharul Marid kwa mke wa Nabii Suleiman kwa sura ya Nabii Suleimani, ndevu kazitia maji kama ndio atoka chooni vile sasa hivi kati ya udhu, kwa sura ya Suleiman. Na mashetani waweza kujifananisha na manabii wengine, Nabii Muhammad sasa ndio hawawezi kujifananisha naye. Basi akaja akatoka akamwambia yule mama, haya nipe pete yangu, akampa. Kumbe siye, ni shetani. Kwa hiyo kwa kipindi kile alipoipata ile pete yule shetani akawa yeye ndiye mwenye kukaa kwenye kiti cha Nabii Suleimani, akawa ndiyo mtawala. Suleimani alayhi salamu atoka chooni sasa anakwenda kumwambia nipe pete yangu, wanamshangaa, hebu toka hapa, wewe ndo nani? Pete yako we mpumbavu nini? We mwizi tu. Suleimani kashakuja kashachukua pete yake, wewe unajileta we nani? Muongo mkubwa. Kumbe ndio Suleimani mwenyewe. Kwa hiyo Suleimani kwa kipindi kile akawa hayuko madarakani. Ndiyo maana ukisoma, sikumbuki aya gani sura gani, nyewe mtakuwa mnaijua. Kuna aya inasema walakad fatanna li Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasada, tulimtahini Suleimani, wa alqaina ala kursiyihi, tukaweka kwenye kile kiti chake cha ufalme jasada, tukaweka kiwiliwili chengine kinakaa kina hukumu watu. Jasada hii ilikuwa ni Sakharul Marid. Kwa hiyo ikawa anaendesha hukumu kama vile Suleimani, watu wanamjua ni yeye tu, maana kajipananisha picha na yeye. Akakaa akawa yeye ndiye anatoa fatwa, ndo anahukumu watu. Suleimani kila akienda anayemwendea, jamani, yule siye, mie ndo Suleimani, anaonekana yeye ndio siye, ni tapeli tu, anataka kuja kutapeli watu. Suleimani yuko kwenye mahakama yake anaendesha kesi kule, wewe unajileta unasema Suleimani, Suleimani gani wewe? Kwa muda wa siku kama 40 na sasa katika kipindi hichi shetani huyu Sahrul Marid akakusanya na mashetani wenzake, wakaandika uchawi, wakaandika mauchawi, wakatunga mauchawi, wakayaandika, wakayaandika, halafu wakachimbua pale chini ya kiti cha Nabii Suleimani wakazika pale. Basi ikenda mpaka watu wakaanza kushtuka, Huyu mbona sura Suleimani, sauti inafanana na yeye, lakini mbona hukumu zake kidogo kama hawazielewi elewi. Wale waliokuwa wana ufahamu mzuri baadaye wakaanza kuona kasoro kasoro zake za maamuzi yake na hukumu hukumu zake, wakajua huyu atakuwa si yeye. Na ufahamu kwamba Suleimani alikuwa ana watu madhubuti. Ukisoma kwenye Suratu Namli, miongoni mwa wafuasi wake Asifu bin Barkhaya, ambaye yule unakumbuka alipo Hudi alipopotea kwenye kikao akawa hayupo. Nabii Suleimani alipouliza akaambiwa yupo, akasema akija atanikoma au aje na hoja nzuri. Alipokuja akaambia Suleimani, nimegundua jambo, mimi ni askari wako, kwa usikupaswa nije haraka, nimechelewa kikaoni, nilikuwa nafanya upelelezi haujakamilika, nimekuta watu wanaabudia jua. Tunaelewana eh? Basi Balkisi yule baada ya kuleta ule ujumbe, Suleimani akampa barua, akaenda kule. Aliporudi yule mwanamke akaja akaleta madonge yake manono zawadi kumziba mdomo Nabii Suleimani. Napita kiufupi ufupi, muda umekwenda. Mnaijua hiyo kesi. Alichokifanya akasema, wewe unaniletea mali mimi, atumiduna ni bimali fama atani Allah khairu mimma atakum, alichonipa Allah mie bora kuliko mlichopewa nyinyi. Asema la atiyannahu bijunudi la kibala lahum biha, nitampelekea jeshi ambalo hana uwezo wa kupambana nalo. Kwanza akatangaza kwa askari wake, akaambia man yatini biarshiha kabla an yatuni muslimina, nani ataniletea kile kiti chake kabla yeye hajaja hapa mwenyewe kuja kusilimu. Qala ifritu min aljinni, afiritu wa kijini akaambia ana atika bi kabla an takuma min makamika, mimi mzee nitakuletea kiti chake kabla haujaondoka hapo kwenye sehemu yako uliokaa. Yani hapo mahakamani ulipo, kama mahakama inaanza 3:30 yanaishia 9:30, kabla 9:30 mimi nitakuwa nishakwenda kwenye Madina Sabai, nishachukua kiti chake nishakileta Madinatul Qudsi. Suleiman akaambia we muda wote wewe unifai, una mazoezi mazuri. Qala rajulun, si ndio? Allah sema, akasema mtu ambaye atainahu indahu ilmu min alkitab, akasema mmoja katika binadamu ambaye ana elimu ya kitabu, indahu ilmu min alkitab, akamwambia ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi mzee ninakuletea kiti kabla jicho halijapepesa ile papa, nimeshakuletea. Na kweli tata kitu kifo kimeletwa na mletaji hajaondoka. Wewe wamwitaje kwa leo? Mwanga. Sasa kuna wafuasi kama hao. Sasa Saharul Marid aleta jeuri, si anaweza akawapachikwa hata juu ya mbuyu tu. Tuko pamoja? Anajua kwamba kuna vidume kama hivyo. Halafu sasa yeye Saharul Maridi amekuja kukikalia kiti cha Suleimani, anajua wakinitambua hao wanaweza kanifanyia kitu kibaya, na watu washaanza wasiwasi na yeye. Ikabidi bwana mkubwa akakimbia. Akakimbia na pete akaenda akaitupa baharini. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia pete ikaliwa na samaki, ikamezwa. Suleimani aliingia kwenye uvuvi, akawa manake maisha magumu, akawa anavua kwa mujibu wa kisa tuelewane, ni Israiliyati. Tumesema hadithu lilibra, hadithianeni kwa ibra. Basi Suleimani alipokwenda kuvua siku katika siku, wanagawana samaki waliopata, akajalia Allah kwenye lile fungu aliyopata yeye ndio yuko yule samaki ambaye amemeza ile pete. Kupasuliwa, akaipata ile pete, ikarudi tena mkononi mwake, akarudi madarakani. Tuko pamoja? Aliporudi madarakani, akatoa amri Suleimani kukamatwa Saharul Marid, akenda akakamatwa. Hukumu yake ikawa ni gereza la maisha yake, na gereza lenyewe ni kupasuliwa jabali kubwa, akaingizwa ndani ya jabali, halafu jabali likapigwa seal, halafu likatoswa baharini. Basi Nabii Suleiman akakaa kwenye ufalme wake, Alipokuja kufa Nabii Suleimani, sasa hawa mashetani wakaenda kwa binadamu wakawaingia. Mnasemaje Suleimani ni nani? Ah, Suleimani alikuwa mtume. Sema nyie, Suleimani alikuwa mwanga tu, si mtume. Hebu katizameni pale kwenye kiti chake, kachumbueni. Wakaenda kufukua, wakakuta kweli matabu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo watu wakasema, da, kumbe kweli Suleimani mwanga jamani, si ndio? Ndio Allah anasema hapana, wama kafara Suleiman, Suleimani siye kabisa, Suleimani siye, walakina shayatina kafaru, eh? Lakini mashetani ndio walokufuru. Lakini walifanya vile lengo kumtupia matope Nabii Suleimani aonekane yeye ndiye kaleta uchawi, kumbe sio yeye. Mauchawi yaliandikwa na mashetani wakasomeshana, wala si kile kisa mnachoambiwa barabarani ambacho kipo katika baadhi ya vitabu pia nacho, lakini si sahihi. Mnaambiwa sijui kuna jamaa aitwa Kisisina, si ndio eh? Iko katika vitabu lakini si habari ya kweli. Ati Kisisina alikwenda sijui alikuwa anajua sana habari, ana elimu sana hii, sijui anajua sana ghaibu, mpaka siku moja Allah mwenyewe akaanza kumhofu kiumbe. Yeye ukihadithiwa tu humpigi mtu wewe hii hadithi. Yaani jamaa alikuwa anajua, anaweza kuangalia mpaka akawa anachunguza kokote, mpaka Allah mwenyewe akamuogopa, akasema sasa huyu bwana atanichungulia mpaka mimi atajua habari zangu. Kwa hiyo Allah akamtuma Jibril kamnyang'anye ile vitabu. Mnahadithiwa kisa hicho. Alipokuja Jibril kwa sura ya binadamu akamuuliza, hebu Kisisina niambie Jibril yuko wapi sasa hivi? Akapiga falaki zake papa papa, akaambia mbingu ya saba hayupo, wala ya sita, wala mbinguni kote hayupo, duniani mote hayupo, itakuwa nahisi ni wewe. Akasema jamaa hatari. Akamnyang'anya kile kitabu. Kumnyang'anya Jibril kakimbia. Kisisina akaambia usinitanie, kamfukuza. Yaani malaika afukuzwa na binadamu. Yaani mambo mengine ukijiongeza tu basi unajua kwamba ya mambo sio eh? Lakini huwa hatujiongezi. Ikawa nkufukuzana huko pa anapopenya. Yaani Jibril mbawa 600 afukuzwa na Kisisina. Kwanza Jibril kwanza hata ana muda wa kumkimbia huyu. Huyu si wa kumpuliza tu. Basi akakimbizwa Jibrilu kila jamaa yuko nyuma hapa. Mbingu ya kwanza, ya pili, akaambia Jibrilu atakuja huku huyo, hata tukashifu mwachie kikaratasi kimoja. Akamchania swa, akakiacha, akaambia ungekwenda nacho ukaniona. Umekiachia eh? Ndio Kisisina akarudi, kumbe ukaratasi mmoja ndio wa kuangiwa leo, uongo mtupu. Ukikasirika kasirika tu. Sivyo kabisa. Habari hii ipo kwa vyengine, sio hivyo kabisa. Ikifika siku yake tutaizungumza inshallah. Kwa hiyo habari ya kwanza ni hiyo kwamba Sakharul Marid ndiye aliyekusanya wenzake wakaandika mauchawi wakayaweka pale kwenye kiti Nabii Suleiman kwa lengo la kuja kumpaka matope Suleiman. Na ndiyo maana hii sababu nuzuli tuliyoisoma tukakuta kwamba Mtume sallama alipokuwa akimtaja Suleimani kwamba ni nabii, basi Mayahudi wakiona ajabu wanashangazana, mtizameni huyu eti asema nabii Suleimani ni nabii. Hakuwa Suleimani alikuwa mwanga tu. Kesi ya pili ni kwamba kuna malaika wanaitwa Haruta na Maruta. Hawa na wao walitumwa na Allah. Usahihi ulivyo ni kwamba walitumwa na Allah kuja kuwatahini watu. Kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu, basi hebu tusome, kuna faida imetajwa kwanza kabla hatujaenda mbele. Kuna faida hapo mbele kumeandikwa faida, tumeiona eh? Anasema alhikmatu min ta'limi almalakaini nnasa sihra, tumeiona. Anasema faida alhikma, hikima iliyopo min ta'limi almalakaini nnasa sihra, katika kuwafundisha malaika wawili kuwafundisha watu uchawi, hikma yake nini? Anna sahara, ni kwamba wanga, Katharu fi dhalika alahdi, walikithiri katika zama hizo, kulikuwa na wanga wengi sana. Wakhtarau fununan ghariba, na wakavumbua fani mbalimbali za ajabu. Wakavumbua fununa, fani mbalimbali za ajabu za kichawi, mina sihiri za kichawi. Warubama, na wakati mwingine zaamu, wakidai annahum anbiya, kwamba wao ni manabii. Yani mtu anafanya uchawi alafu anasema yeye ni nabii, ule ni muujiza. Manabii sio na miujiza tupo eh? Kwa mfano Musa alayhi salam anakuja na miujiza ya fimbo, anatupa inakuwa nyoka. Sasa na wao wakawa na fani mbalimbali za kiuchawi, wakawa wanafanya miujiza, wanafanya mambo mafani mbalimbali ya kiuchawi, halafu wakidai kuambia watu wao ni manabii, kumbe ni wanga. Na watu wakiwakubali, kwa si wanafanya mambo ya ajabu, halafu wanajua, watu wanajua ni muujiza ule, itakuwa nabii kweli, wanawaamini. Hapo ndio fabatha Allahu ta'ala almalakaini, Allah akawatuma malaika wawili, liyuallima nnasa ujuha sihra, ili malaika hawa wakawafundisha watu aina za uchawi. Lengo nini? Hata yatamakkanu, ili wawe na uwezo min tamyizi bainahu wa baina almu'jiza, waweze kutofautisha baina ya miujiza na uchawi. Wafundishwe aina za uchawi ili lengo na madhumuni waweze kutofautisha baina ya muujiza na uchawi. Akija mchawi akifanya uchawi akisema huu miujiza, wajue kwamba we muongo, mfanya uchawi si muujiza. Kwa sababu kitu kwa ukijui ndio ukijui. Unaweza tu ukaingia kwenye jambo usilolijua. Ndio maana hata Waswahili wasema usilolijua sikuakiza. Kwa hiyo wakatumwa na Allah kwa lengo waje wawafundishe watu uchawi. Lengo la kuwafundisha ni kwamba waweze kutofautisha baina ya uchawi na muujiza. Wakimuona mwanga wajue yule mwanga, huyu si mwanga, ili wasipotezwe. Watu wanazini, wanafanya kufanya. Allah akawaambia hawa nimewapa matamanio, ndio maana hata nyinyi nikikupeni matamanio mutaasi kuliko wao. Wakasema hata si Allah, hatuwezi kufanya hicho kitu. Akaambia basi jichagueni malaika wawili uliokuwa wale mnao wananyie ndio bora, wachagueni wawili, tiwatahini, tuwapeleke tuwaangalie. Kwa hiyo wakachaguana, ndio wakachaguliwa nani? Haruta na Maruta, kwamba waje duniani wapewe matamanio na waonekane hawatafanya kama wafanya binadamu. Kwa hiyo wakapewa matamanio, wakawa wanakuja duniani kuhukumu watu. Tuko pamoja? Basi walipokuja duniani wanahukumu, ikifika mashamaliza kazi yao, wanasoma dua zao, wanaruka, wanakwenda zao mbinguni kawaida. Basi siku moja wako kwenye mahakama, kaja dada mmoja mzuri sana aitwa Zuhura. Ana kesi na mumewe. Jamaa alipokuja akaona chuma si cha kawaida, wakaanza kukitaka, si tumefahamiana? Wakazoza. Dada Zuhura akaambia hapana, mimi nina mume wangu, ili mkinitakamie basi labda mumuue yule mume. Asema sio bwana, tusikuua bwana, tauaje bwana? Sasa kamba mnanikosa. Sasa mfanyie, sema basi kama hamwezi hilo basi muabudie sanamu. Ah, si hatufanyi. Hamwezi hilo basi mnywe pombe. Wakanywa pombe, wakaona labda ili afadhali. Malaika anywa pombe. Basi wakanywa pombe. Walipokusha kunywa pombe, yule mume pia wakaenda wakamuua. Si unajua pombe tena, ukishakuwa kusha pombe yale yote alosema hawawezi yakawezekana. Sasa wakaenda yule wakamuua. Halafu sasa na yule mama wakaambia sasa tule maharage yetu, si mshafahamu? Akawaambia niko tayari, lakini kwanza nifundisheni dua mnayosoma mkarukia juu, halafu tutakwenda safari yetu. Basi wakamfundisha kumfundisha, akaruka mshwam.
Akawaacha huku, yeye kageuzwa nyota, ndo asia kuna nyota inaitwa Zuhra, ndo yeye. Wale wakabakia huku. Sasa kila wakitaka kusoma dua hawawezi kuruka. Sasa wakenda kwa nabii, wakati ule ilikuwa ni Nabii Daudi inasemekana, wakenda wakalia, wengine wakenda wakalia, sio wengine vipi, tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Allah akawaambia waambie wachague adhabu aidha ya hapa au akhera. Wakachagua, sisi tunataka tuadhibiwe duniani. Kwa hiyo toka siku wametundikwa kichwa chini miguu juu, waadhibiwa. Mkiona zile kule kwetu waita ukole, si yenyewe mwaitaje? Si wenyewe kunafanya moyo kwa kutoa mstari fulani una rangi sijui nyingi umeinama hivi. Wengine wakwambia zile ndindimi zao wataka maji wanywa. Si kweli hawa malaika hawakuletwa kwa hivyo, wameletwa hivi tulivyosoma hapa. Hawajaasi kuwafundisha nini watu, waliletwa kwa lengo waje wawafundishe watu uchawi ili watenganishe baina ya uchawi na miujiza. Malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Kwa tukijue na kisa hicho nacho kina mtihani huo, vimo kwenye vitabu jamani, eh? Sasa tunaposoma vitabu tuwe bikea sana, si kwamba tunkuta tu kwenye kitabu halafu tukachukua tukaenda tukawaambia watu kuna mitihani. Inshallah muda umeenda, wallahu aalam, tuweke hapo. Kama kuna swali inshallah tuulize.
Sasa hao malaika waliokuja kuwafundisha hao watu walikuja kwa sura ya kibinadamu au walikuja kwa sura?
Malaika walipokuja kuwafundisha watu walikuja kwa sura ya kibinadamu. Hakuna binadamu aweza kumuona malaika na akastahamili na akasoma kwa sura ya kimalaika. Sawa eh? Hakuna binadamu aliyekuwa ana uwezo na ustahamilivu wa kumuona malaika kwa sura yake. Kwa hiyo ukisikia pahala binadamu ukakutana na malaika, malaika huyo ni kwa sura ya kibinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipomuona ilikuwaje? Nasoma huku kwenye Qur'an tutasoma Alipomuona siku ile kwenye ghari ya Hira kule ilikuwaje? Yeye mwenyewe alidondoka chini. Tena kishafanyishwa mazoezi kwa muda wa miezi kadhaa. Alidondoka na akazimia. Thumma dana fadalalla, si ndio? Akanyanyuliwa pale tena kufutwa futwa, na pamoja na hivyo akajuilishwa sana, au siogope ndio mie, fatadalla, si ndio? Ndio mie. Pamoja na kufahamishwa alirudi na homa, malaria kali ya kutetemeka. Anafika kwake anamwambia zamiluni, zamilu, jamani mfunikeni. Kila anafunikwa asema bado hajafunikwa. Mie na wewe unakufa pale, sio malaika, uone nyoka tu apata homa, si ndio jamani? Kwa hiyo walikuja kwa sura ya kibinadamu Na uchawi waliofundisha ni mmoja tu wa kutenganisha baina ya mtu na nani na mkewe. Na uchawi huu unaitwa siru tafriki, una matawi mengi, si kufarikisha mtu na mkewe tu, hapana. Kuna kufarikisha baina ya mtu na mke, kuna kufarikisha baina ya ndugu na nduguye, kuna kufarikisha baina ya rafiki na rafiki yake, kuna kufarikisha baina ya mtu na mzazi wake. Yani kuna matawi tele maalumu, jina lake inaitwa sihru tafriq. Mtu ana mapenzi, wanapendana, basi kikifanywa kitu shekhe, unashangaa, unajiuliza inkuwaje, mbona jamaa sasa hivi huyu jamaa anchukia hivi, ngumi mtu. Shekhe, ukiona mambo yambadilika ghafla, ujue kitu kimefanywa. Yaani wewe unakuwa unahisi wewe na mke wako shekhe, mambo mnaishi vizuri tu, mara ukuta dada kabadilika mara moja, unachomwambia kelele, ghafla from nowhere haujui. Ujua shekhe, kuna mambo hapo, tafriki ishafanyika. Mtu na mshirika mwenzake, kuna tafriki baina rajuli ma maskanihi pia ipo. Anafarikishwa mtu na hata pahala pake, watu hawakutaki tena, ushawaudhi, hawana shida na wewe, wakifanya kitu utakimbia mwenyewe. Hata kama unyonga nyumba ina taizi kiasi gani. Inaitwa siru gani? Tafriki eh? Huu ulifundishwa na hawa malaika. Ayo mauchawi mengine ni mashetani ndio wafundishaji.
Ndio Allah sema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna baina almar'i wa zawjihi. Bas walijifunza kutoka wale uchawi wa kufarikisha tu, hayo mawe mengine sijui masihiri ya jununi, sihiru mengine hayo sijui mardha, sijui sihiru gani, tahyili nini, hizi zimefundishwa na mashetani na mpaka kesho yuallimuna nasa as-sihra. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallim. Alhamdulillah.